God is good. Somo ni nyakati mpya. Somo ni nyakati mpya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante. Ninaifunika siku ya leo kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru, ninaomba neno lako Bwana likazae matunda ndani ya mioyo yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Somo kuu tunaloendelea nalo ni majira mapya, kinaitwa una nini nyumbani. Muulize jirani yako, una nini nyumbani? Namuulize tena, una nini nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kushuka kukubariki, habariki tu kutokea popote. Mungu anabariki mtu kutokea kwenye chanzo ambacho watu wengi wanadhani hicho chanzo hakiwezi kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakupa elimu na CV nzuri ambayo haitakuwa na manufaa kwenye maisha yako. Kama alihakikisha unasoma, alihakikisha unakosa ada, lakini ikifika deadline unalipa, ujue Mungu alikuwa anakuandalia chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anakuandalia chupa ya mafuta, na leo nitafundisha chupa ya mafuta kwa maagizo kabisa ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii, nitaka ninyamaze, lakini naambiwa nishukuru madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Natumia nafasi hii kushukuru huduma ya maana. Jana nimepata kuombewa na mtumishi one on one ofisini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natumia nafasi hii kushukuru, ametuombea mimi na mzee kiongozi na ametutamkia maneno ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, nilikuwa natafuta hiyo nafasi kwa kipindi kirefu sana, lakini nimeipata twice katika kipindi kimoja na namrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho na kesho kutwa kuna madhabahu nyingi zitashukuru kwa sababu ya kuombewa na sisi. God is good all the times. You will never receive, you will never be blessed from an anointing you do not honor. Hautabarikiwa wala hautapokea kutoka kwenye upako ambao hauheshimu. Moja ya vigezo vya kubarikiwa na madhabahu, kubarikiwa na upako fulani ni kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoheshimu anointing fulani, ile anointing ndipo itafanya kazi kwako. Kwa hiyo somo la leo sio hilo, lakini natumia nafasi hii mimi na mzee kiongozi kushukuru kwa jina la Yesu. God is good all the times. Nikiguswa mimi, umeguswa wewe. Nikibarikiwa mimi, nimebarikiwa Yada. Na Mungu anakwenda kufanya mambo ya kupita kawaida kwa mikono ya Yada. Sijasema mikono yangu, nasema kwa mikono ya Yada. Akiinuka mpika chapati humu, atapika chapati kupitia Matendo 19:11. Inasema Mungu akafanya miujiza ya kuzidi kawaida kwa mikono ya Mtume Paulo. Nasema Mungu atafanya miujiza ya kuzidi kawaida kwa mikono yako, kupitia biashara yako. Na ndio maana leo akaniambia nenda kafundishe juu ya chupa ya mafuta. Nenda kafundishe, waulize wanayada wana nini nyumbani. Kuna watu wana chupa ndogo nyumbani na ina mafuta kwa chini kabisa, na hawaamini kama ile chupa ya mafuta inaweza ikajaza vyombo vyote, nyumba ikafurika mafuta na watu wakainuka. Lakini Kristo ananiambia nikwambie leo, una nini nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Umeacha CV nyumbani, umeacha profaili yako nzuri nyumbani, umeacha vyeti vyako vizuri nyumbani. Leo Mungu ananiambia tuvitamkie baraka kwa jina la Yesu. Ni msimu mpya umeanza, ni wakati mpya Mungu ameuanzisha, na kuna kitu anaenda kufanya kwenye maisha yetu. Ile chupa inaenda kuchemka, chemchemu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Shetani akikuaflikti na ugonjwa anakuogopa. Adui akikuletea ugonjwa anaiogopa afya yako. Afya yako ni silaha kwenye ufalme wake. Umenielewa? Kuna watu wana vita kwenye afya zao kwa sababu afya zao. Adui akiwa anafanya vita na furaha yako ni kwa sababu furaha yako ni kama mshale. Wewe unapofurahi watu wengi wanapata furaha. Wanapopata furaha ufalme wake unaangamia. Nataka nikwambie kuna watu afya zao tu, kuna watu kutembea kwao ni silaha kwa adui. Maana tumeumbwa kuabudu. Mungu anataka ukaabudu mpaka kwa afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya 4. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 4 verse 1 and 2. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Amina.
Nitasoma.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hayo maandiko kuna vitu kama vitatu Roho Mtakatifu anataka tukaviangalie. Huyu mwanamke, kitu cha kwanza amesema, mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Cha kwanza Mungu anataka tukaiangalie chupa ya mafuta. Kuna vitu unavyo nyumbani, lakini ndani yetu tumeshaviconsider kama sio kitu. Tumeshaviona like they are nothing. Kuna gift ziko ndani yetu na capacity tunazo, tumeshaziona kama haziwezi zikatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikukumbusha kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza sura ya 7 nadhani mstari kwa sura ya 12 mstari kuanzia wa 7 mpaka mwisho, Biblia inasema viungo vinavyoonekana hafifu ndivyo ambavyo vina msaada mkubwa zaidi. Chupa ya mafuta inayodharauliwa, cheti ambacho kinaonekana hichi hakiwezi kunisaidia, taaluma yangu ya kuongea ambayo inaonekana kama it is nothing. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo ndio Mungu anataka apite kwenye chupa ya mafuta. Wengi tumemtengenezea Mungu mazingira ya baraka na amekataa kupita pale tulipopatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili Mungu anachotaka ukione kwenye hayo maandiko ni roho ya madeni. Watu wengi wameokoka, watu wengi wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini deep inside wanajua vita anayopigana nayo ni roho ya kudaiwa. Nitakopa huku nipooze huku, nitakopa huku nipeleke huku. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu mwanamke akaongea akasema kuna watu wananiwia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamuia mume wangu ambaye amefariki na wamekuja kuchukua watoto wapeleke utumwani. Kitu cha pili ni roho ya madeni. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Chupa ya mafuta ilikuwa chupa ya mafuta, lakini ilikuwa haina mafuta. Amina. Ilikuwa ni chupa ya mafuta. Unaweza ukawa na credentials ambazo hazijawa anointed. Bwana Yesu asifiwe. If there is no anointing, there is disappointment. There is disappointment. God is good all the times. Leo tutatamka neno. Mungu aliumba kwa neno. Mungu anashughulika na neno. Ukiona giza linapambana na maisha yako, linapambana na nguvu zako za uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kinachopigwa vita ni nguvu zako za uumbaji. Maana neno lako lisipopingwa, neno lako lisipozuiliwa, lina uwezo wa kuumba na lina uwezo wa kuwa katika wakati wa kuumba ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa kuumbwa Disemba kikiumbwa, yaani kinachotakiwa kuumbwa Januari kikiumbwa Disemba kinaweza kisikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu ameweka nguvu ya uumbaji ndani yako, lakini pia ameweka uumbaji kwa wakati. Tunatakiwa tuwe tuna uwezo wa kuumba kwa wakati. Wakati wa Mungu uliokubalika ni sasa. Wakati wa Mungu wa kuinuka ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaamini kwamba anataka kufanya kazi na mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kufanya kazi na mtu mmoja ambaye anaamini. Anataka kufanya kazi na mtu mmoja ambaye amekusudia na anauelewa kwamba Kristo anaweza kufanya kitu kupitia mimi. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Una nini nyumbani? God is good. Una nini nyumbani ambacho leo tutakitamkia? Wakati tunaomba tutainua mikono yetu tukitamkia hicho kitu baraka, na Mungu akakiinua hicho kitu ili kikajae mafuta. God is good. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 5.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 5 nitasoma.
Amen.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema litabarikiwa nini? Kapu, sio kilicho ndani ya kapu. Likibarikiwa kapu, kinachokaa ndani ya lile kapu kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia baraka kwenye kapu, kama unaandika kapu ni nguvu ya masoko. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anachokiongelea ni kubariki nguvu yako ya manunuzi na kuuza. Ndio anasema nitabariki nguvu yako ya manunuzi na kuuza. Maana yake kila ambacho utakiuza kilicho halali, Mungu ataachilia baraka kwenye hicho.
Hajataja aina fulani ya nafaka, amesema utabarikiwa kapu lako kwanza. God is good all the times. Kama unaandika ama kama una kichwa cha kukamata, kamata hii. Rasilimali nyingi sana ziko neutral. Magari, fedha, nyumba. Rasilimali nyingi sana ziko neutral, alafu zinamsubiri aliyepewa access kwenye ulimwengu wa roho. Naeleweka jamani kwa nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, rasilimali nyingi. Kwa mfano, nimeangalia tu kichwa cha rafiki yangu pale, nimeona saizi anawaza kufuga kuku. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani afuge makuku mengi. Sasa kuku wanaotaka kuwafuga hawako upande wa shetani wala hawako upande wa Mungu. Amina. Wako neutral, na anayekuwa na upenyo kiroho, aliye na upenyo kiroho ndio rasilimali zinamfuata. Naomba urudie tena andiko.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na mstari wa 5. Nitasoma. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Limebarikiwa kapu. Kapu nilikwambia ni nguvu ya manunuzi na kuuza soko, na chombo cha kukandia, chombo kinachobarikiwa, kinapobarikiwa unga haubarikiwi, ila unga unakifata chombo kilichobarikiwa. Natamani hapo kama watu wangenielewa. Hapo pameeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema jamani, hapo Mungu hajataja nafaka fulani imebarikiwa, si ndio? Amesema kapu, alafu amekuja kwenye chombo cha kukandia. Maana yake chombo kikibarikiwa, ngano itakuja. Kwa hiyo ngano hapo, ngano ipo neutral, inasubiria chombo kilichobarikiwa kusudi hiyo ngano iweze kuingia. God is good all the times. Kuna vitu vinakuzunguka kwenye maisha yako, ni mpaka baraka ikae kwenye roho yako kupitia neno, ndivyo hivyo vitu vina multiply. Umeelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kuna nguvu inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Huyu mwanamke alijua nikienda kwa Elisha kutatokea solution kwenye roho ya madeni, maana deni aliloliacha mume limekuja juu yangu, na leo watoto wanachukuliwa kwenda kwenye captivity. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kuwa mateka wa mtu mwingine kwa sababu ya kulipa deni. Kwa hiyo ninachokihitaji sio kusaidiwa fedha. Nilipomwambia kwamba anifanyie nini, nilitegemea ataniomba fedha, lakini zaidi ya fedha ameomba spiritual resource ambayo itasababisha alipe deni na kipatikane cha kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hakuna familia ambayo mmewahi kumchangia ndugu mtaji alafu mkamwambia msikusumbue tena, alafu akarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mnamchangia siku hiyo ameinama chini na umezidi, una kiburi hivi na hivi. Sasa kwa sababu siku ile amekuja kwa ajili ya msaada, anainama anatulia. Namuuliza, unataka nini? Tukununulie taksi ama? Anasema taksi sitaki kuendesha magari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niuone upepo kusudi niwe na uchungu na hela yangu. Kwa hiyo unataka nini? Anainama, anainuka, anasema boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Mnamnunulia mpya, mnampa na kadi zina majina yake, na siku mbili anakuja anarudi tena, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna namna tunatakiwa tuwakwamue watu, tunatakiwa tuwakwamue kwanza kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote humu wanaweza kutafuta, wana nguvu, wana kila kitu. Ninaomba sana kupitia jina la Yesu, Mungu akakukwamue kiroho kupitia fundisho la leo. Una nini nyumbani? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaibariki kazi yako isiwe kifungo, ikawe sababu yako ya kupata mtaji na kujiajiri. God is good. Mlioajiriwa mnasikia, nasema tunaenda kuwa na semina, tutakuwa na semina mfululizo. Na kutaka hapa Jumatano, na kutaka Alhamisi, na kutaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nitakupata hivyo ukiwa mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako watakuwa na kuhadisia, Alhamisi ilikuwa hatari. Unaambia jamani, nilikosa. Si unajua Kaisari amekubana. Na kweli Yesu amesema tumwachie Kaisari nini? Tumwachie Kaisari vilivyo vya kwake Kaisari. Kwa hiyo humu ndani tuna watu wamebanwa na Kaisari. Alafu kuna wengine wanamuomba Mungu, wanaambia Mungu tuingize kwa Kaisari. Mimi nakuombea uingie kwenye biashara kwa jina la Yesu. Ninaomba kapu lako la kukandia likabarikiwe. Likibarikiwa kapu, kikibarikiwa chombo chako, lazima uinuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, rasilimali zinatutamani. Rasilimali zina kiu, zinataka kumilikiwa na mikono misafi. Biblia inasema Viumbe pia vina shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanakaribia kufunuliwa, lakini kwanza Mungu anawabadilishia mtazamo. Kwanza anawabadilishia kilicho ndani. Mara nyingi umekatishwa tamaa, lakini umejikuta tena Yada. Bwana Yesu asifiwe. Umejikuta tena mbele unaomba. Ni nini Mungu anashughulika nacho kwenye maisha yako? Kwa nini kinachokupata kinakupata peke yako? God is dealing with your perception. God is changing your perceptions. God is changing your thoughts. Mungu anabadilisha namna unavyofikiri. Mungu anabadilisha namna unavyoyatazama mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua kabisa zamani mtazamo wako jinsi ulivyokuwa. Kususa kulikuwa karibu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa. Kikitokea kitu kinasema Bwana ndio maana nilishasemaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni dakika moja umezira na umebadilisha misimamo. Na ulibadilisha misimamo mingi and nothing changed. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Shetani anachukia sana focus. Niwaambie watakatifu, shetani anachukia sana focus. Ndio maana watu wengi waliookoka wanapigwa vita kwenye eneo la utulivu, eneo la focus. Ndoto itakuja, lakini itakuja tu utaisahau. Vitu vitatokea tokea tu vingi vingi ili ubadilishiwe focus. Whenever you are focusing, kuna kitu unakijenga ambacho ni cha tofauti na wanakutafuta kukubadilishia focus. Kuna watu mpo hapa na waliowakaribisha kanisani sasa hizi wameacha kwenda kanisani. Sio kwamba wameacha kuja Yada, wamechoka tu, wako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini adui alishambulia kwenye maisha yao? Alishambulia focus. Alijua kwa ukaribishaji huu hawa watajaza kingdom ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. What are you doing for them? Pray for their focus. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Injili inaeleweka leo? Injili inaeleweka jamani? Nipungie mkono kama unanielewa. Jiulize una nini nyumbani. Leo tunapobariki tunabariki nini? Ile injili ya kusema pokea fedha, pokea miracle money. Watakatifu, miracle money inasubiria kapu lako la kukandia. Your miracle money is waiting kwa ajili ya ile kapu la kukandia. Kuna watu wanafanya kazi ziko fixed, zina mishahara iko fixed, hakuna bonus, hakuna kinachoingia pembeni, lakini tukisema pokea mamilioni na yeye anainama, I receive. Wewe lazima mwisho wa mwezi ingie 600,000. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ingie kama ambavyo inaingiaga. Kama hatutabadilisha tunavyofikiri, hatuwezi kubadilisha tunavyopata. Tunachokipata kinategemea tunachofikiri. Tunachokipata kinategemea na jinsi ambavyo tunabadilika kwa ndani. Tukibadilika kwa ndani, kuna vitu vikibadilika ndani yetu, nje yetu ambayo ni hafifu itatukataa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka hapa hapa Dar, akauza kiwanja hapo barabarani Mlimani City hapo. Alipouza kile kiwanja, watoto wake wakagaiwa fedha zile. Walipogaiwa zile fedha, kijana wake mmoja mdogo alifika hatua anakwenda kuwatembelea majirani zake, akiwakuta wanakula wali maharage, anawauliza wanakula nini? Anawauliza kama wali maharage ni chakula. Anakionja, anakitema, anawapa dola. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nendeni mkale chakula hichi, sio chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Alitumia very huge amount of money in a short while. Sasa hizi hana fedha. Nini Mungu anataka akufundishe? Kuna kiwango cha mafanikio Mungu hatakileta mpaka ufahamu wako ukawe kibebeo cha kutosha hayo mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha mafanikio hakitakuja kwenye maisha yako. Hicho kiwango cha mafanikio kwako kitakuwa ajali. Hicho kiwango cha fedha kwako kitakuwa ajali. Kama ukibarikiwa leo na milioni 100, na wewe pia unaweza ukafika hatua ukawafuata watu ukawatembelea, ukawauliza kama wali maharage ni chakula, ukaonja, ndivyo alikuwa anafanya. Anatema, akatoa dola akamwambia wakanunue chakula. Sasa ukiangalia watoto wanatakiwa walipe ada, kwa hiyo wakaenda tena kununua mchele na maharage. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake hawakwenda kununua chakula, si ndio jamani? God is good. That is a true story. God is good all the times. Kuna kibebeo kama hakitabadilika ndani yako, hakuna kitu kitabadilika nje. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbusha tena, mwezi wa tatu tunaanza kesho kutwa, kuanzia tarehe 1 mpaka 9 tunaanza toba kama hatukuomba toba tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na siku 9 za matengenezo. Kwa nini tunatengeneza hivyo? Sisi ni vyombo mikononi mwa mfinyanzi. Mtoto wako ni udongo kwenye mikono ya mfinyanzi. Afya yako ipo kwenye Ya mfinyanzi. Familia yako ipo kwenye mkono wa mfinyanzi, ndoa yako ipo kwenye mikono ya mfinyanzi. Tusije tukakata tamaa kwa jina la Yesu. Tusije tukakata tamaa kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mungu anataka kufanya matengenezo kwa wale ambao wako tayari kutengeneza pamoja naye. Mungu anapita kanisa kwa kanisa, anapita huduma kwa huduma, anatafuta watu ambao wako tayari kuwavunja ili aweze kuwaumba tena. Ukiwa tayari kuvunjika, the key to lifting is a broken heart. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51 nadhani mstari wa mwisho inasema, dhabihu za Bwana ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, he Mungu hutaudharau. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa tayari kuvunjika we mwenyewe, Mungu atakuvunja kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoza ushuru alienda mbele za Mungu, akaweka uso wake mbali, akamwambia niwie radhi mimi mwenye dhambi, si ndio? Lakini Farisayo akaenda akaanza kuhesabu vikumi vyake, akaanza kuhesabu anavyofagia kanisa, akaanza kuhesabu kama ambavyo tunahesabugi, Baba nakushukuru. Nakushukuru. Kuna watu wanashukuru mpaka kwa makabila yao. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru kwa kuwa hukunifanya hivi, ninakuja mbele zako kwa kuwa kikumi natoa kwa uaminifu. Maombi ya yule Farisayo hayakukubaliwa. Kwa nini Mungu anatuambia kwamba alikubali maombi ya yule mtoza ushuru? Bwana Yesu asifiwe. Alituonyesha kwamba Mungu anavutwa na moyo uliovunjika na kupondeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viburi vinawachelewesha watu, kuna viburi vinawarudisha watu nyuma. Kuna aina tunaachilia shukurani, na typically ukisikia shukurani unaona pride ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. The key to your lifting is a broken heart. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke alikuwa anaweza kufanyiwa huu muujiza na mume wake toka huko nyuma, lakini ilibidi muujiza ungoje Elisha. Hatukujua state ya maisha yake ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu maisha yakiwa sawa kipindi hichi wanasahau kama kuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. Labda maisha yalikuwa sawa wakati mume wake yupo, akasahau kwamba kuna kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Labda mume alimwacha na deni akiwa anajua kabisa kwa jinsi mke wangu alivyo ataweza kulilipa, lakini yule mwanamke alipovunjika akamfuata Elisha akamwambia kwamba wadeni wamenijia na wananichukulia watoto, ndani yake alikuwa amejishusha. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka. Naomba Mungu akabariki kapu lako kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akabariki kapu lako kwa jina la Yesu. Sijui kama kwenye hii madhabahu kuna watu wanakaa wanasema mwezi wa pili alikuja mwalimu anaitwa Busara, naomba nipitie notes zake. Alafu wanasoma tena kama zimefundishwa jana. Wanapata hasira, wanasema naenda kuyafanyia kazi. Kwa nini tumlete mtu miaka miwili mfululizo mwanzoni mwa mwaka? Ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Roho anasema leta huyu mtu kama malimbuko. I told you that man is a millionaire. What am I planting inside of you? A spirit of a multimillionaire. Bwana Yesu asifiwe. Ili uanze huo mwaka na zili ya tofauti. Watakatifu, kama hatutakuwa na focus, hatutafanana na wale ambao tunatamani kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachezaji wa mpira nawafuatilia, nasikia habari zao kwamba wenzake wakifanya mazoezi masaa 5 anazidisha matatu. Akizidisha yale matatu, wenzake wanamwamini wakifika golini kwamba tukimpa yeye ana uwezo mzuri zaidi wa kutuletea utukufu kuliko sisi. Kwa hiyo wanajikusanya wote waliopo ndani, wanamchangia mpira na kweli panatokea ushindi. Ni kwa sababu wameamini katika ule muda, the extra mile anayo travel. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi humu ndani wako tayari ku travel the extra mile? Ni wote, lakini ni wangapi wana travel that extra mile? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasafiri ile maili ya ziada? Ni wangapi ambao Mungu atawaambia lala hivi kanisani, omba, fanya hichi, fanya hichi. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, tunahitaji sana mikesha binafsi. Nikwambie, huu mwaka tuliopo unahitaji sana mikesha binafsi. Wengi sana tuliopo hapa, najua Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unahubiria watu, ukiwaangalia machoni, Mungu anakuletea saikolojia zao. Wengi sana wanasema kuna kitu nitafanya kesho. Mfano usomaji mzuri wa Biblia, kesho nitasoma. Yaani sasa kesho nitapambana, nitasoma. Kwa hiyo leo utapiga kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Utasoma, utasoma, lakini unasema sasa kesho Mungu niamshe salama. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kesho kwa Mungu ni jana, alishaiona. Alikuona jinsi unavyosoma kesho ni kama jana. Bwana Yesu asifiwe. Funga, Mungu akikwambia funga Jumatatu, Jumatatu namwambia Mungu nimeamka na dawa.
Sasa kesho, maana leo 12 jioni na sinamaliza dawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hatupo tena kwenye torati. Mwezi hauwezi kukuzuia kuingia kwenye funga. Bwana Yesu apewe sifa. Dawa kweli zinaweza kukuzuia, lakini tuna Wakristo wa kesho ambao wanamwahidi Mungu, sasa kesho kesho watu wataona nitafunga. Sasa nakusisitiza kwa jina la Yesu. Mungu akisema kitu huo muda, anakuwa ameachilia nguvu huo huo muda. Mungu akikwambia inuka, nenda, achilia baraka katika utii. Unaweza ukazani ni kitu cha kawaida, lakini kutii hata kwenye kuvaa kunasababisha Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema jiandae sasa hizi, kuna watu mmechelewa sehemu kwa sababu himizo ndani lilikwambia jiandae, ukatumia muda wa kujiandaa kumalizia ulichokuwa unakifanya, ukatoka ukaenda baadaye kidogo ukafanya kingine. God is good. Ibada anayoitaka Mungu ukiwa nyumbani ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Injili imeeleweka? Una nini nyumbani? God is good. Naomba ufungue pamoja na mimi Wafalme wa Pili sura ya 4, alafu naomba unisomee mstari wa 3. Mstari wa 3.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 3, nitasoma. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kaazime vyombo kwa jirani zako wote, maana yake ya kimwili unaambiwa increase your competence in the time of your waiting. Bwana Yesu asifiwe. Kuazima vyombo maana yake unaambiwa ongeza uwezo wako wakati unamuomba Mungu baraka. God is good all the times. Naomba unipungie mkono, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alisema ana chupa moja jamani nyumbani, si ndio? Sasa Mungu alichosema akamwambia, nabii alichomwambia akamwambia kaongeze uwezo wako. Kuna watu mpo hapa labda mna masters. Bwana Yesu apewe sifa. Na upo kwenye kipindi mnamuomba Mungu baraka fulani. Wakati unamuomba Mungu baraka, kuna vikozi unaweza kuvisoma kuongeza competence. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyesoma labda masters ya hesabu, Bwana Yesu asifiwe. Aliyesoma hesabu anashindwa kusoma taxation. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kozi imetangazwa ambayo ipo ndani ya uwezo wako, labda unataka ujue vitu fulani kuhusu sheria. Mungu anaweza kaachilia neema kipindi hicho, akakwambia katake vyombo kwa jirani, nataka kukubariki. Chupa yako ya mafuta, si umeshanijibu una chupa ya mafuta? Increase your competence. Hichi kipindi ambacho unangoja, nataka nikufanye mwalimu sehemu fulani. Kwa hiyo nenda kaongeze competence yako. Wengi wetu tuko tayari sasa hizi kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akishaonewa na shetani, akibahatika kupata platform ya kimungu, swala hapo ni moja sasa, ajue maombi, ajue vita. Bwana Yesu asifiwe. Ajue kidogo na neno ili aweze kumtandika shetani. La sasa Mungu anachokitaka, anataka ukaongeze spiritual and physical competence. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vilikuwa ndani ya uwezo wako kuvisoma kipindi kile cha mwaka mmoja ambacho Mungu alikuwa anakungojeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna online courses ulikuwa unaweza kwenda kuziongeza kama chupa za mafuta. Siku Mungu atakapokubariki watu watashangaa, mbona hatupate hata muda wa kumsalimia? Maana akitoka huku ameenda kwenye hichi, ameenda kwenye hichi. Kumbe kile kipindi cha ukimya alikuwa anaongeza competence. Watu wengi wanaamini miaka 18 ya ukimya ya maisha ya Yesu alikuwa anajifunza. Ni wapi watu walipopata hiyo? Ni kwa sababu alipokuwa na miaka 12 wakiwa wanatoka Yerusalemu kuabudu walibaki nyuma. Biblia inasema akabaki nyuma pasipo wazazi wake kujua, walijua yupo kwenye msafara. Unajua maana yake? Waliondoka kama mtaa. Watu waliokuwa wanakaa mtaa mmoja na Yesu na ndugu zake waliondoka pamoja. Kwa hiyo ni msafara, vitoto vinacheza upande ule, watu wazima wanatembea upande huu. Hakuwa Yusufu na Mariamu peke yake. Kwa hiyo katika kundi la watoto ambao wanaongozana na msafara, wanajua Yesu yupo. Kumbe yeye kabaki nyuma, amebaki na wazee katika hekalu, anawauliza maswali, anaongeza competence yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa neno na bado alijifunza neno. Kuna mtu alikuja akatuchallenge siku moja kanisani, akatuambia Yesu amefanya maandalizi ya huduma 90%, alafu ametumika 10%. Vijana mliopo humu ndani mnajiandaa 10% alafu mnatumika 90%. Nikashika kichwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amejiandaa toka na mwaka mmoja mpaka 30, ametumika kuanzia 30 mpaka 33. Ukipiga mahesabu amejiandaa 90%. Wengi wetu tunatamani sana baraka za Mungu, lakini tumejiandaa 10%. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaomba, tunaomba, lakini kimsingi sisi ni waajiriwa. Mwisho wa mwezi inayoingia iko vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Na biashara tunasema nitafungua, nitafungua huu mwaka hauishi. I must do something. Na Jumamosi tunazipata, Jumapili tunazo baada ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nitafungua biashara, tukifika kwenye frame tunasema say, na kama hapa sasa nikiweka hapa, nikiweka, watu watakuja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuyatoe hayo maduka vichwani, tuyaweke hadharani kwa jina la Yesu. Nasema tuvitoe hivyo vitu moyoni, tuache tu kuposti vitu vya watu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Sijui nikwambie vitu mnavyoviwaza. Natamani humu Yada atokee mtu asije kutokea nje. Bwana Yesu apewe sifa. Atokee mtu mumu afu afungue supermarket. Supermarket is not a mean supermarket. Nasema supermarket ambayo mabalozi wa mataifa mengine wataweza kuingia kwenye hiyo supermarket. Watakapoingia, maana yake bidhaa atakazoweka sio za wao wanaoitika amen. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuwa ni bidhaa za kimataifa. Sasa waliopo humu humu watatafuta appointment naye. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wewe mtu awe wewe kwa jina la Yesu. Nasema natamani uwe wewe. Ukishafungua hivyo, bidhaa zao zikiqualify ziingie kwenye supermarket yako. Alafu watu wengine wa kimataifa wakizijaribu wa place demand ziende kwenye mataifa yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeeleweka jamani? Jamani, nasema bidhaa yako ikiweza kuuzwa pale Mlimani City, labda unatengeneza pilipili huko huko, ikiuzwa pale Mlimani, wanaingia watu wengi fulani wakubwa, hawaingii duka lolote. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo jamani? Hawaingii popote, wakiingia pale waikute bidhaa ya mtu wa Yada. Hiyo ndio chupa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio chupa yake ya mafuta. Akija nayo madhabahuni tunamuona kama chizi, anakuja anaiweka hapo chini, anaiombea katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu kaendelee kunipa ubunifu wa kimataifa, itakapokaa katika ile supermarket watu wakaendelee kuplace demand katika jina la Yesu. Itoke hapa iende pale, ikitoka pale iende kimataifa kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mimi naamini katika baraka Mungu aliyoweka kwenye mikono yako. Nasema naamini katika kitu Mungu alichoweka kwenye mikono yako. Biblia inasema alivyo kuhani ndivyo alivyo watu wake. Zinaingia namba nyingi za +1, watu wananiomba maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mengine wanapiga simu hii hapa, wanaomba maombi. Ninaomba kwa jina la Yesu watu wakapige simu yako wakiomba kilicho ndani yako kwa jina la Yesu. Wakiomba kwamba I need to work with you. Nimeona CV zako, nimeona vitu vyako, nimeshangaa sana. Sikutegemea kama taifa la Tanzania litakuwa na mtu kama huyu. Na wewe utawaambia hapana, ni kawaida, kawaida, nashukuru. Hapana, you will go straight to the point kumwambia kwamba kuni reach na muda wangu unapatikana hivi na hivi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hapendi Mkristo ateseke. Kuna kitu tulitengenezewa kwenye fahamu zetu kwamba Mungu anataka uteseke ili umuonyeshe unampenda. Mungu anataka ulie ili umuonyeshe umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni fahamu ambazo watu wengi wamekuwa nazo kwamba lazima niteseke. Ndio maana kuna namna hata zamani tulikuwa tunaomba, tunajipinda alafu tunahakikisha tumeumia kidogo. Unasema kwa jina, ili niumie kidogo koo, nijue kwamba Mungu kaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo labda hamjaijua. Kuna kipindi tulikuwa tukishukiwa na Roho Mtakatifu, nakwambia kitu cha kweli. Tulishawahi kushukiwa na Roho Mtakatifu mkeshani, kuna mtu akawa anajitupa kwenye viti mpaka akaumia. Alivyoumia alinijibu, anasema aliambiwa kila nikikushukia lazima nikutie alama. Alama ya kujitupa, umetiwa, umejitia. Bwana Yesu asifiwe. Umejitia mwenyewe hiyo alama. Mungu hakuwekei alama mwilini kukuonyesha, ili wewe uonekane kwamba unampenda. God is good. We are not called to suffer, we are called to serve. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaitwa kuteseka, tumeitwa kutumika.
God is good. Tumeitwa kuishi maisha yaliyo ya mfano. Nasikia moyoni mwangu kulipuka kufundisha kitu kuhusu nafasi, na sijui kuongelea hiyo nafasi bado, lakini nasikia ndani Mungu ananiambia ongelea nafasi, ongelea nafasi. Kuna watu wanatakiwa waanze kuzitukuza nafasi, kunitukuza ndani ya nafasi zao, alafu wakisha nitukuza kwenye nafasi nilizowapa, nitawainua kuwapa nafasi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia waambie watu wa Yada nafasi, nafasi, nafasi. Toka naandaa somo Mungu ananiambia ongelea nafasi. Kuna nafasi wasiponitukuza ndogo, hawatanitukuza kwenye nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatukuzwe kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Mungu akatukuzwe kwenye nafasi yoyote ulionayo na unayomuomba, akatukuke sana kwa jina la Yesu. Kuna designing ziko ndani yenu bado hazijatoka. Hizo ndio chupa zenu za mafuta. God is good all the times. Wafalme wa Pili, rudi tena mstari wa kwanza nisomee. Huyu mwanamke, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajasoma nikuelezee, huyu mwanamke alijua nafasi yake na alijua level yake. Kwa hiyo hakuweza kusaidiwa na mtu yoyote. Alienda straight kwa Elisha. Unaelewa maana yake? Sio kila mtu ana uwezo wa kukusaidia hata kama una shida. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anastahili kujua unachokipitia, hata kama kweli unachokipitia ni kigumu na yeye hakipitii kama hicho. Sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia anastahili kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeitwa kwenye level ya kitaifa, inabidi itokee ngazi ya kitaifa na itifaki ya kitaifa isikilize kesi yako. Umeelewa? Hapo pameeleweka? Nasema ukiitwa ngazi ya kimataifa, kuna Watanzania wenzetu wengi sana walilijua hilo mapema. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, wazazi wake walikuwa na duka, wana maduka Mwenge. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaenda kwenye madhabahu moja ya kimataifa, na hapo ndipo ambapo wakabarikiwa kufanya international business. Maana yake ile ngazi ya kimataifa ilibariki eneo lao la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ilipobariki biashara yao ikawa across the country, ikaanza kwenda in and out. Ukiwa na kesi ambayo inatakiwa kuwa solved kitaifa, wengi watakao kusaidia watakusaidia kukufikisha kwenye ngazi ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika ile ngazi, itifaki yake itakupokea na utapata msaada. Mke wa huyu nabii hakuweza kusaidiwa na mtu yoyote isipokuwa Elisha. Hapo hiyo injili imeeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ukilia hawataki kujua unalilia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ukipitia gumu hawataki kujua unapitia nini. Tell them it's okay. Bwana Yesu asifiwe. Tell them it's okay. Hata kama unahisi unatamani wa kumtafuta kuongea naye, you must talk to the right person. Moja ya mapigo yanayowapiga sana watu ni kuwaeleza watu vitu ambavyo capacity yao haiwezi kuvibeba, haiwezi kubeba kitu chako. Ndio maana ukiongea na yeye anafanya tu hivi mguu. Yes. Sasa sijui hapo vipi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajianika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshajiweka wazi, alafu bwege amekwambia sasa sijui hapo vipi. Hakuna msaada uliopata. God is good all the times. Before you talk to the right person, talk to the Holy Spirit. Kabla hujaongea na mtu sahihi, ongea na Roho Mtakatifu. Narudia nasema, hata iacha roho yako katika kuzimu, wala hata kuacha ukaona uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kuna watu wanahisi kwamba kuna vitu vyao vimeshaharibika, lakini Mungu ananiambia that is just the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Strike zinaweza zikawa nyingi, lakini ushindi utakuwa mwingi kama mapigo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo, nasikia Mungu ananiambia huyo mtu ameshinda. Wewe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda na mwisho utakuwa mwema. Hauwezi ukakimbilia kwa Mungu ambaye anaheshimu nafasi akaacha nafasi yako kama mke ikadhalilika, akaacha nafasi yako kama mfanyabiashara ikadhalilika. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kipindi cha nyuma sana, kuna mtu humu Yada nimeshirikisha, akaniambia ninaomba sana, ninafunga sana, lakini ninahama kwenye nyumba yangu ambayo nilipanga vyumba viwili na sebule na jiko, alafu ninahamia chumba kimoja. Akaniuliza, man of God, is this how it works? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi? Nikamwambia hapana, unachokipitia leo kikumbuke ni darasa lako na ni ushuhuda wako kwa atakayekipitia hichi kesho. Wewe utavuka hapa na kuwa mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amenipa shuhuda kama wiki 3-4 zilizopita, Mungu alivyoanza kuinua kazi yake na biashara yake, Mungu alivyoanza kumpigisha hatua. Natamka hatua zake, hatua ambazo Mungu amezikusudia ukazipige kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna vipindi utapita vya kupunguziwa teritori yako, haimaanishi ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ujue sivyo Mungu anavyofanya kazi, kuna viashiria ataachilia. Kuna vitu vyako vilikuwa havinaga longevity. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vyako vilikuwa havidumugi. Kitendo kwamba amekusustain muda mrefu, ana uwezo pia wa kukubariki muda mrefu. Ana uwezo wa kukumultiply muda mrefu. Biblia inasema Mungu hajiachi bila ushuhuda. Hakuna kizazi anachojiacha bila ushuhuda. Hata pakiwa pana ukimya, hajiachi bila ushuhuda. Hata kama umepitia kipindi ambacho hauna fedha sasa hizi, vyanzo vyako haviingizi, lakini kumbuka hajiachagi bila ushuhuda. Amani yako ya moyo ni ushuhuda. Jinsi ambavyo vitu vyako vinadumu ni ushuhuda. Jinsi ambavyo umepata kibali ni ushuhuda. God is good all the times. Bwana Yesu asifiwe. Nikufunulie hii siri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishamaliza kuokoka ukapata amani ya wokovu, hesabu muda kidogo utakaopita kutoka pale, alafu jipime kama unabadilika. Ukiwa stagnant sio sawa, tafuta ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa stagnant, kumtafuta ongezeko. Mimi nakaa, sina watu wengi naokaa naongea nao, nakaaga na mzee kiongozi, kuna muda tunaongea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongea tunashirikishana. How do you feel right now? Naambia, sasa hizi ninasikia kiroho kimeongezeka. Sasa hizi naona maombi yameongezeka. Sasa hizi naona kuona kumeongezeka. Maana yake we are moving. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake we are growing. Nataka uyapime maisha yako ya kiroho. Kama yako stagnant, njoo nishirikishe. Bwana Yesu asifiwe. I feel stuck, nahisi nimekwama. Amani ya pekee nilionayo ni wokovu tu, lakini sihisi kusogea. Kama hauhisi kusogea, nishirikishe tuombe, tujue unatokaje hapo upige hatua. Wokovu unatakiwa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wako wanayesimama kwenye madhabahu wanatakiwa kupiga hatua. Umenielewa? Ufundishaji wangu wa mwaka huu unatakiwa, ufundishaji wangu wa miaka 5 ijayo uwe tofauti. Wa miaka hiyo 5 ijayo utakuwa deep sana. Lazima tukue. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa nakuja na kaubao hapa. Sasa hizi ninako kichwani. Nachorea huku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka ifike hatua tutakuwa tunakuja na ubao hapa. Mtu akija anaumwa goti tunamwekea kiti hapa, namchorea goti lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama dokta nampiga x-ray hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye inaonekana kama ni fiction story. Ni ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunapiga x-ray hapa. God is good all the times. Nenda ukahakikishe kwamba unakuwa kiroho. Nenda ukahakikishe kwamba kiroho chako kinaongezeka. Watakatifu, usisali tu na amani ya moyo haitoshi. Watu wengi wanadhani amani ya moyo ndio mwisho wa safari, lakini amani ya moyo maana yake ni mwanzo wa safari. Nimekupa amani ili upige hatua. Biblia imesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na nitawapumzisha. Baada ya pumziko kinachofuata ni kifo? Hapana. Baada ya pumziko kinachofuata ni kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kazi iko kwenye maisha yako inatakiwa ifanyike sasa hizi, na hautapata amani timilifu mpaka utakapoanza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Don't wait to be ready. Bwana Yesu apewe sifa. Usingoje mpaka utakapokuwa tayari. Nenda kaanze kuongeza competence sasa hizi. Anza kusomea vitu viwili vitatu. Hakikisha kuna vitu hata vitatu unaviweza kwa ufanisi. Mungu akitaka kushuka kwenye mikono yako ya kusuka, anakuta unasuka. Akitaka kushuka kwenye kupika keki, anakuta unapika keki. Akitaka kushuka huku, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wa kiume wako hapa, wana ndevu, wana mabega, Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu za kimwili na wana afya, lakini hawana leseni. Bwana Yesu asifiwe. Hawana leseni, hawana TIN number, wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo tu. Mungu akisema sasa kipindi hichi nataka nikubariki, nikupe hata gari fulani uendeshe, upate ajira fulani, watu wanakuja straight, una nini? Unasema ndio niko napambana. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ni rafiki yangu yule pale, nitaka nimpe gari. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unaweza kuniendesha nasinzia nisije nikaingia mtaroni. Akaniambia mtumishi, nikishashika msukani ndo nakuingiza mtaroni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tuandae kapu letu la kukandia, maana hatujui tutabarikiwa saa ngapi.
Kumbuka kuna wanawali watano walikuwa wapumbavu na wanawali watano walikuwa werevu. Werevu wao ulikuwa ni mafuta. Sio kama tunaelewa. Werevu wao ulikuwa ni mafuta. God is good all the times. Na hao wapumbavu walionekana wapumbavu tu kwa sababu walikuwa na mafuta kipindi ambacho hayakuhitajika. Ndio Biblia ikawaandika wapumbavu na werevu. Bwana Yesu apewe sifa. Nachojaribu kufundisha, tunatakiwa tuwe na resources sahihi kwa wakati sahihi. Kuna baraka sahihi inatujia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue pamoja na mimi. Naomba unisomee hilo andiko, lakini kabla hujanisomea kuna kitu nataka niseme. Kuna watu wanajitoa sana na natamani sana kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna mtu amekaa hapa na mimi mpaka saa 6 usiku anaandaa tu mazingira ya ibada. Anaandaa na moyo wangu umefurahi sana, lakini pia ni sadaka yake, kumbe anatimiza umri mpya. Mungu akubariki sana basi. Mungu ambariki sana kwa jina Yesu, mpige makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sadaka yake katika mwaka mpya. Nikwambie mtu wa Mungu, siku yako ya kuzaliwa imebeba mafungu 12 ya baraka zako. Ile siku ile imebeba mafungu 12 ambayo unaweza ukaipoteza siku ile. Ukayapoteza yale mafungu 12 siku ile, ama ukayapata siku ile. Ukianza ile siku na Mungu, ukianza birthday yako na Mungu, itaendelea na Mungu na misimu 12 itafunguliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilishangaa inakuwaje mtu anakaa mpaka muda huu na ananiaga ananiambia nikimaliza nitaondoka, lakini alikuwa anashika misimu. Ninaomba Mungu akakushikishe misimu kwa jina la Yesu. Season zako zisikupite. Isipite Januari afu akasema bora imeenda. Hapana, natamka kwa jina la Yesu, msimu huu ukauone kwa jina la Yesu. Niliwaambia kwenye fundisho fulani lililopita, nikamwambia huu mwaka tutashika misimu yetu. Huu mwaka tutashika misimu yetu, tutajenga na tutakaa kwenye hizo nyumba. Natamka kuna baraka naiona kwenye huu mwaka, lakini toka natoka ofisini nikamwambia Mungu hichi kitu sikiandiki ili ukinikumbusha ndio nikiongee. Akaniambia mwaka huu kwenye level ya kitaifa patakuwa pana roho sana ya usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kinachoandaliwa kwa ajili ya chaguzi mwaka ujao, na hicho kitasababisha usaliti huu mwaka. Kwa hiyo kwa kunikumbusha hapa, nina confirm kukiongea mbele za watu. Nilimwambia nisipokiandika na ukinikumbusha ndipo nitakisema. Nasikia kuna roho ya usaliti kilevo ya kitaifa, na najua ikishakuwa kwenye levo kubwa itashuka kwa levo ya chini. Ukimwombea mumeo, ukimwombea mkeo, ombea kwa sababu Satan is using weak vessels to discourage you. Ukishaomba, ukishafunga, atatumia vessel ambayo yenyewe ni weak kukudiscourage. I pray for the weak ones around you in Jesus name. Ninaombea wadhaifu waliokuzunguka wasije wakatumika kukutoa katika uwepo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa mamlaka ya Mungu wa Israeli, wasikutoe kwenye uwepo kwa jina la Yesu. God is good. Jamani, ni raha sana kukaa uweponi. Ni raha sana tukiongeza competence uweponi. Ndio maana kuna vitu vikikutoa, najua unapambanaga kujirudisha uweponi. God is good all the times. Yes, nisomee hilo andiko tena.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni nyingi za kupokea baraka ya kimadhabahu. Kuna kanuni nyingi ya kusababisha chupa ijazwe mafuta, lakini moja ya kanuni ambayo nitafundisha leo inaitwa bariki madhabahu ili madhabahu ikubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bariki madhabahu ili madhabahu ikubariki wewe, na nitakufungulia kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni ambayo Kristo amenifundisha na ananiambia tunapotembea na kanuni ya kubariki madhabahu. Yakobo alipotokewa na Mungu alichukua chupa ya mafuta akamimina kwenye jiwe akasema hapa pataitwa Betheli. Umeelewa? Aliipa madhabahu jina, aliitengeneza yeye, akamimina mafuta, maana kuna nguvu katika mafuta. Na Yakobo alipomimina mafuta juu ya jiwe, Mungu Ibariki Middle East na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alifanya agano na Yakobo aliposhuka aliposhuka ambapo Ibrahim aliwahi kupafanya madhabahu, Yakobo akajua hapa ni nyumbani kwa Bwana, sio kawaida. Biblia inasema akamimina sadaka ya kinywaji. Ali bless altar, altar ikambless back. Na kutokea hapo Biblia inasema Yakobo akabarikiwa. Asifiwe. Maana yake maeneo aliyokuwa anakaa maji yalikuwa ni adimu sana, lakini alikuwa kila anapochimba anapata maji. Ndio maana Biblia inasema Wafilisti wakawa wanavigombea visima vyake. Natamka kwa jina la Yesu, utachimba visima, vitagombewa na utavipa majina na utapata cha kwako kwa jina la Yesu. Nenda kachimbue visima hivyo kwa jina la Yesu. Mungu akabariki kapu lako la kukandia kwa jina la Yesu. Mwanzo 12:3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 nitasoma. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Biblia inasema nitawabariki watakaokubariki na nitawalaani watakaokulaani. Moja ya kanuni zitakazosababisha chupa yako ijazwe mafuta ni kuibariki madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuiombea madhabahu na kuhakikisha madhabahu ina mafuta, na Mungu lazima atahakikisha na wewe una mafuta. Kumbuka Ibrahim alisimika madhabahu inaitwa Yehova Yire. Ni wangapi majumbani mwenu mna madhabahu za Yehova Yire? Madhabahu ya Yehova Yire nyumbani is that box of charity. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo tunatoa kwa wengine ndivyo Mungu anavyotoa kwetu. Kumbuka Ibrahim alikuwa tayari kumtoa Isaka. Alipokuwa tayari kumtoa Isaka, Mungu akajua kwamba huyu yupo tayari kupokea kwa sababu yuko tayari kutoa. Wengi hatupokei kwa sababu hatuko tayari kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. How much of your time do you give? Jana nimekuja nikakuta watu wanadeki kanisa na wanadeki na mgeni. Ni mzuri lakini ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wadada wa Yada wako wapi? Watu wote hapa walikuwa busy jana. Jana saa 10, saa 10, saa 9, saa ngapi hiyo? Hiyo mida watu wote walikuwa busy? Hapana, watu walikuwa na muda, lakini watu hawawezi kuchukua muda wao kuibariki madhabahu, kuja kufanya usafi, kuhakikisha kanisa ni safi, lakini wanataka kanisa liwabariki wao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alibariki madhabahu, madhabahu ikambariki yeye. God is good all the times. Ukiongea ukweli mgumu, amina zinakuwa chache. Bwana Yesu apewe sifa. Mazingira ya kanisa hayahitaji kuajiri baadhi ya watu wafanye kazi hizo. Hizo kazi zinaachwa kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya watu wa hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti alikuwa anakuja hapa kuombewa tu, akanishirikisha maono aliyoona. Amekuwa anaumwa tumbo muda mrefu. Nilipomwombea akaenda kupewa instruction, akaambiwa safisha madhabahu. Ukisafisha madhabahu, Mungu atasafisha tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni task ambayo alipewa, ambayo pia ingeenda kwenye baraka yake ingekuwa ni generational blessing. Akanunua vitambaa nadhani akaweka hapo, akawa anaifanya hiyo kazi mara moja moja. Na sasa muone. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aliitii ile sauti. God is good all the times. Kapu lako la kukandia likibarikiwa, usiwasahau wahitaji. Kapu lako la kukandia, chombo chako kikibarikiwa, kumbuka kabisa una assignment. Kutoa kwa ajili ya wahitaji is an assignment from God. Kutoa kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya madhabahu is an assignment from God. Wahitaji Mungu amewaweka, sio kwamba ameshindwa kuwafanya na wazazi. Aliamini kilicho ndani yako na akakufanya wewe kuwa mzazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu baraka zenu zipo katika kuadopt watoto. Kuna watu baraka zenu zipo katika kwenda ukitenge kituo kimoja cha watoto yatima, wewe unakiombea. Ujitenge kabisa, useme kwamba kuna kituo nakiombea. Tukiwa sisi tunajiandaa na charity, wewe unatuombea. Sio kila madhabahu tunayoenda kuitolea charity ni ya Mungu. Sio kama unajua hilo. Kuna zingine tukienda kutoa pale, mnaweza mkatoka mambo yakaanza kuwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama uliwahi kulifikiria hilo. Unaweza ukatoka pale mambo yakaanza kuwa magumu, kumbe it is also an altar. It is fighting this altar. Sasa nani atainua hii madhabahu? Ndio maana tukabuni kwamba tunaenda charity tukiwa tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda charity tukiwa tumefunga, kwamba kuna madhabahu ama hakuna madhabahu, tunafika na moto, tunaachia moto, tunaondoka na moto. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Hii injili inaeleweka? Watakatifu, unaweza ukampa muhitaji ukabadilika wewe ukawa muhitaji.
Mnajua hilo? Unaweza ukampa mhitaji ukadrain chanzo chako cha fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka kila unachokifanya ukamtangulize yeye. Watu wanasema sasa, mbona kama ndio hivi mambo yako complicated? Si tunajua tu ukishawapa wahitaji umeshabarikiwa. Hapana, kuna wahitaji wamekaa barabarani wamejitegeza pale. Bwana Yesu apewe sifa. You give them kutokea pale, unasikia katairi kamefanya, unatoka hapo unashangaa nini kimetokea, mambo yanaanza kutokea this and that. Mungu anataka hata tukiwapa wahitaji twende pale na madhabahu yetu ikabarikiwe na madhabahu ya mbinguni, kwa sababu tumewagusa kutokea moyoni. Chagua watu ambao utawabeba kwenye maisha yako kwa dhiki na faraja, na Mungu atakubeba katika hali zote. God is good all the times. Mwanzo 35 mstari wa 14. Mwanzo 35:14.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 na mstari wa 14 nitasoma.
Amen.
Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akaimimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake.
Rudia hilo andiko tena. Naomba watu wote mnisikilize. Yakobo
Mwanzo 35 mstari wa 14.
hapa pataitwa Betheli, na alipomimina mafuta alikuwa analitofautisha lile jiwe na mawe mengine, alikuwa amemimina sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaibariki ile madhabahu ikambariki, alafu akaweka agano kwamba nikienda nikimultiply nitarudi hapa. Watakatifu, tengeneza madhabahu kwenye maisha yako. Sehemu uliyopata encounter na Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sehemu uliyo encounter Mungu, weka agano kwamba nikipata, nikifanikiwa, nitarudi hapa kusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi kwa sababu hii ili agano nilifanya na Mungu sehemu hii. God is good all the times. God is good again all the times. Kuna mlima nilikuwa naendaga kuomba kipindi cha nyuma, muda mrefu nilikuwa naenda kuomba, ni msituni, ni pazuri, pametulia sana. Nilikuwa namwambia Mungu, siku nikija kufanikiwa, na nasema hivi, siku nitakuja nitarudi tena mlima ule ule kwenda kuomba. Nilikuwa namuona Mungu hapo kichakani kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni msituni na pametulia sana, ilikuwa ni Mwanza. Ni msituni na pametulia, naenda kwenye ule mlima natulia, and I have a quiet time with God. Naomba na nikitoka sirudi huko nilipo nakwenda kama vile nilivyokuwa mlimani. Nikirudi nazisikia nguvu za Mungu za ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapata maelekezo kule kule. Roho Mtakatifu alinielekeza kabisa, nikatoka na maelekezo, akaniambia nunua kanzu nyeupe. Sikuiga. Bwana Yesu asifiwe. Sikumwiga mtu, nikawa napanda na hiyo kanzu yangu. God is good all the times. Naomba Mungu akakusemeshe ukawe na kitu chako unique kwenye maisha yako ambacho unajua hichi sikuiga kwa mtu, ni Mungu alinisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazazi wangapi wameuliza majina yao kwa Mungu kwa watoto wao? Sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunasema tu nimelipenda, nimelipenda. Kwa hiyo unaimba Bianca, Bianca. Ukipata kauli nzito pa umemuita mtoto jina la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Umeita mtoto jina ambalo ulilibuni wewe mwenyewe, lakini hata ndani ya jina Yoshua na Caleb kulikuwa kuna ushindi walioupata. Yoshua maana yake one called to save. Walipokuja wote na taarifa mbaya, kwa sababu Yoshua aliitwa kuokoa na Mungu alikuwa ameshamdesign kutokana na jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na jina lake Yoshua akashinda na Caleb akashinda. Caleb akarithi mlima, Yoshua akawaingiza wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Majina yamebeba hatima. Bwana Yesu apewe sifa. Majina yamebeba hatima. Ulikuwa uyajui haya, sasa umeyajua. Unaenda kumultiply tena kwenye familia yako. Even names should come from God. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Injili ya leo inaeleweka. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tutaombea makapu yetu ya kukandia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea chupa zetu za mafuta, na nataka nikwambie kuna ishara Mungu ataziachilia wiki ijayo, haitafika katikati. Kuna chupa ya mafuta utaiona inamimina mafuta nje, utaona yanaanza kumiminika. Usiache yakamiminika nje, hakikisha unamimina kwenye chupa ambazo ziko mule ndani. Competence yako yote ikafunikwe na mafuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukayaheshimu maombi ya toba na maombi ya shukurani. Kuna nguvu kubwa sana imekaa ndani ya shukurani zako. Kuna nguvu kubwa sana imekaa ndani ya toba yako. Ninakuomba sana kwa jina la Yesu, kuna watu usiwakatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema kuna watu usiwakatie tamaa. Kuna watu kimsingi wanakera hata sasa hizi ndani ya moyo wako wanakuumiza, lakini if you are not going to pray for them, wataendelea kuingia katika mashimo ya giza, wataendelea kupotelea gizani na hakuna atakayesema rudisha. Nguvu iliyo ndani yako ina uwezo kuliko nguvu iliyo ndani ya wale ambao wanawavuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Usije ukaaminishwa kwamba kuna vita umeingizwa ambayo imezidi uwezo wako. Mungu afanyaje kazi namna hiyo? Hakuna vita yoyote ya kiroho unayopigana iliyozidi uwezo wako. Vita yoyote unayoiona, adui yoyote aliyo upande wa pili anayekushambulia, ambaye umemuona ana nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda huwezi kutoa madhabahuni hapa, labda kwa sababu watu utawachanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzoni nilikuwa nalala mule ofisini humu ndani nikiwa naomba, wachawi walikuwa wanapita ukutani live, wanapita hapo kuja, so hawaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hawaji kunipiga konde ili nitoke nuru. Kuna mapigo ukipigwa unajua anapigwa ili kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu anacheka. Nasema kuna mapigo ukipigwa unajua hili sikupigwa ili kutaniwa. Nilikuwa napigwa nife. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja humo. Kuna kipindi nilimuuliza Mungu, hii vita ni ya kwangu ama ni ya mchungaji mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Labda wamehisi humu ndani kuna mchungaji mwingine, uielekeze haya mapigo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jibu nililopata, nguvu iliyo ndani yako, capacity iliyo ndani yako ndio inayosababisha wakufanyie hivi. Nilipojua nguvu iliyo ndani yangu, sasa hizi haingii mtu mle. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haingii mchawi kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kinaweza. Umeona hapo amina zimepungua. Bwana Yesu, watu wanasema ha, kumbe alikuwa anatuhubiria na yeye anapigwa mieleka. Sikuwa anapigwa mieleka, nilikuwa tunapigana mieleka, mimi naiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kuna nguvu zinaaminishwa ndani yako kwamba zimepunguka, za adui ndio zimezidi. Usikubali hiyo hali. Ilikuwa ni kipindi kile wakati kanisa linajengwa, hata hatujasakafia, walikuwa wanafanya juu chini nitoke hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu amezishinda hizo vita zote, kwa nini asikushindie wewe? Hakuna nguvu ya giza, hakuna uchawi, hakuna uganga unaweza ukapenya sasa hizi. Nikimaliza kuomba na lala ninavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutamkia kwa jina la Yesu, ukaiamini nguvu iliyowekwa ndani yako. Watakapokuja 10, ujue umezidi nguvu zao kwa jina la Yesu, umezidi kapasiti yao kwa jina la Yesu, umezidi chochote wanachofanya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikiwa kwangu niliona wachawi, nikatoka dirishani nikaangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, kwa kipindi hicho nikasema kweli hii vita ya mchungaji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wametanda wanafika 40. Kwa nini wanakujia wengi hivyo? Wanaamini kilicho ndani yako, wanakiamini na ni kikubwa, na kwa pigo moja unaweza kuwadondosha 40. Nakwambia kwa jina la Yesu, hakuna mchawi anakuja kwangu sasa hizi. Wanapokuja wanakalkulate, wanajua kabisa kwamba we are going, lakini we are risking someone na tunamwacha mtu kule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mmoja wetu afariki kule. Mungu akasababisha ukaogopwe na adui kama simba wanavyoogopa nyati. Nakwambia simba hawajichanganyi wakaenda kwa nyati vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda wakikalkulate risk, wakijua kabisa tunamdondosha, lakini tunaweza tukapoteza mmoja wetu. Na ndio maana wanafanya ushirikiano mpaka simba 9 kwa nyati mmoja. Biblia inasema tumetoka Misri, tuna nguvu kama za nyati kumvunja adui mifupa vipande vipande, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia kitu ambacho nimekiovercome, na kwambia sitoi kitu kama sijakishinda. Wachawi nimewashinda kwa jina la Yesu. Humu ndani wameshindwa kwa jina la Yesu, hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Jiachie kwenye ibada yako, jiachie katika kuabudu. Nenda kashinde vita yako. Mungu anamtanguliza mmoja mbele akajifunze kwa ajili ya niaba yako wewe, na kutamkia kwa jina la Yesu, vita unayopigana nayo ina uwezo sawasawa na uwezo wako, lakini wa kwako umezidi kidogo. Vita ambayo unapigana nayo kwenye eneo la mahusiano, unasema kabisa this is not fair and this is more than me, lakini kiuhalisia unaiweza hiyo vita na zaidi ya kuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unapigana ndani ya Mungu ambaye yeye sio kiumbe, lakini unachopigana nacho ni kiumbe. As long as chenyewe ni kiumbe, siku aliyekiumba atakaposema kitatii katika jina la Yesu. God is good all the times. God is good all the times.
Nasema God is good all the time. Naona kuinuka kwa mtu kumefika. Nasema naona kuinuka kwa mtu kumefika. Nafurahi sana nikisikia huyu kapata kazi, huyu kapata hichi, huyu kainuka hivi. Najua madhabahu imebeba majibu na madhabahu inaongea. Naomba madhabahu ikakuongelesha hata mimi nikinyamaza kwa jina la Yesu. Madhabahu itakufunulia kwamba mbona unaogopa, hautakufa, unalindwa na madhabahu. Kila madhabahu ina malaika wake. Malaika wa madhabahu wako macho hata mtumishi akilala. Malaika wa madhabahu wanapigana vita. Nataka nikwambie, kabla hujaomba, Mungu ameshaandaa defense. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanashambulia, Mungu ameshakukinga. God is good all the times. Injili ya leo inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ambaye mtu akisimama madhabahuni hakuelezei chochote ambacho kinamshambuliaga labda huko nyuma, sidhani kama ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumetengenezewa picha kwamba kuna watu wao hawashambuliwagi. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukipigwa tunajiona kama wakosefu sana. Kwa hiyo nikikushirikisha kilichokuwa kinatokea huko nyuma, naijenga imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Labda una vita sasa hizi unarushiwa mishale na shetani. Nataka nikwambie hakuna mshale ambao una uwezo mkubwa kuliko nguvu ya ndani yako ya kuzima huo mshale. Amina. Hakuna mshale utakao kupiga ambao umezidi nguvu ambazo Mungu amezipakiza ndani yako. Anachokitaka, anataka ukatumia Waefeso 3:20 kushinda mishale inayokupiga. Biblia inasema kwa kadiri ya nguvu zifanyazo kazi ndani yetu. Maana yake kuna nguvu zinafanya kazi ndani yetu. Tunavyozidi kupitia changamoto zinachakata, zinachakata, zinazaa nuru. Na ile nuru inayozaliwa ikilishinda giza, ndio unaona tumeibuka nje, tuna claim kwamba tumeshinda, tumeshinda. Na natamka tumeshinda kama huduma, tumeshinda kama mtu mmoja mmoja, tumeshinda kama Yada kwa jina la Yesu. God is good. Waefeso 3:20, mtumishi.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, nitasoma.
Amina. Amina.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo anayoyafanya, naomba hapo nisikilize kwa makini ili ninapomaliza hii ikakusaidia. Na wote mnanisikiliza? Macho ubaoni. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnanisikiliza? Huyu Mungu anayeongelewa hapa anafanya mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya unavyofikiria. Lakini mambo anayoyafanya yamezidi fikra zako, ila nguvu inayoyafanya inatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inayoyafanya inatoka ndani yako. Maana yake Mungu anategemea nguvu inayotoka ndani yako wewe. Nguvu inayotoka ndani ili ifanye mambo ambayo yatakushangaza mwenyewe. Maana yake nguvu iliyo ndani yako ni kubwa kuliko fikra zako. Hapo hiyo injili imeeleweka huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nguvu ya Mungu iliyo ndani yako imezidi fikra zako. Ndio maana Mungu akiitumia kutokana na wewe ulivyoamini, kwa kiwango chako ulichoamini, hata wewe inakushangaza. Unasema sikuelewa, yani sikuelewa nimevukaje, lakini I just find myself on the other side of the coin. I find myself on the other side kwamba nimeshinda, lakini sijui nimeshindaje. Lakini kumbe anointing alikuwa ananiambia iko ndani yangu, nilikuwa sielewi. Sababu naombea mtu, kuna siku tulienda Muhimbili kuombea Ocean Road pale. Watumishi wale wameshazoea kuombea, mimi sijui kuombea. Mgonjwa ameshafanya macho hivi, wananiambia eti mtumishi nenda pale kaeke mkono tu. Mimi nikaona hawa walokole wananitania. Nikimwekea mkono akifa, nikaenda kwenye kile kitanda nikaweka mkono kwenye mto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka hivyo, ananiambia hapana, weka mkono vizuri na kaptura yako. Nilikuwa peke yangu nimevaa kaptura hiyo, nikawa nimejiweka tofauti sana. Nikaweka mkono na tetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikirudi nyumbani, Mungu ananiambia natakiwa nitumike kwenye madhabahu. Na nitumikaje kwenye madhabahu? Sina nguvu. I don't have anointing. Lakini jibu lilokuwa linakuja, ananiambia it has always been in you. Na kujibu kwa jina la Yesu, it has always been in you. Anointing iko ndani yako. Ufahamu mkubwa upo tayari ndani yako. Kuna material zinatakiwa uzione tu kwa nje. Utakapoziona utakumbuka hivi vitu navijua. Ila huyu aliyekiandika amekiandika kwa namna ambayo mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilisoma kitabu kinaongelea prophetic gift. Nakwambia ukweli. Nilisoma kitabu cha mtu mmoja kinaongelea zawadi za kinabii. Kila nilichokisoma mule ndani nimekiona kwenye maisha yangu, lakini sikuwa najua kinaitwa vile.
Nilikuwa namsoma mtu, nilikuwa nasoma kitabu ambacho kinaniongelea kila kitu, lakini sikuwa navijua kwa majina. Kuna vitu viko ndani yako huvijui vinavyoitwa. Kuna uongozi upo ndani yako, ni mpaka siku ambapo utakuja utamsoma mtu ambaye anafundisha uongozi, utakuja kugundua hivi vyote navyo. Ila huyu mzee alipokiandika amekiandika kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuomba, na wakati tunaomba, naomba Mungu akaguse uongozi ulio ndani yako. Nasikia kuna viongozi humu ndani. Mungu akaguse uongozi ulio ndani yako. Mungu akaguse neema iliyo ndani yako na ukainuke sana kwa jina la Yesu. Wakati praise wanakaa sehemu yao, fungua moyo wako, twende tukaombe.